Wakulima wengi wamekuwa wakipata tabu, lakini pia wakigharamika sana kwenye kuandaa shamba. Sasa leo nakuletea njia mbadala ya kufanya kilimo ambapo unaweza ukafanya kilimo lakini kwa kutumia gharama nafuu kwa kufanya kilimo hifadhi. Hii ni aina ya kilimo ambayo inafanyika kwa kuchimba mstari tu, lakini pia kutumia madawa ambayo unaweza ukatumia na ukafanya kilimo bila kuhangaika kulima mara nyingi na kadha wa kadha. Dr. Mlengela yeye ni mtaalamu wa kilimo kutoka hapa Mbeya ambaye anatueleza hasa kuhusiana na kilimo hichi tulipomtembelea kwenye shamba lake la darasa hapa kwenye maonyesho ya Nanenane jijini Mbeya. Hebu utazame aina hii ya kilimo alafu niambie wapi kinafaa kufanya, lakini pia uniambie kama umeelewa, kama hujaelewa kitu pia uweze kutuambia hapo na ukauliza swali hapo, na nikuhakikishie nitamtafuta pia dokta atajibu comment zako hapo chini. Utapata kufahamu zaidi kuhusiana na hii aina ya kilimo na namna hasa ambavyo unaweza ukafanya kilimo hiki kwa gharama nafuu kabisa. We ambaye unakosa muda kwenda pengine kuangalia shamba, kwenda kuandaa shamba, kwenda kulima shamba, lakini pia unaweza ukapata mazao sawa na yule mtu ambaye amelima, ametumia gharama nyingi, amelima shamba lake kama kawaida. Hebu fahamu hasa kuhusiana na teknolojia hii ama aina hii ya kilimo ambacho unaweza ukafanya na ukapata tija kwenye kilimo chako ambacho unafanya siku hadi siku kutoka hapa Nanenane.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Dr. Ndabemeye Mlengela, ni mtafiti wa mambo ya kilimo kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Uyole. Hapa tuko kwenye maonyesho ya kilimo Nanenane, lakini tukijaribu kuwaelekeza wananchi juu ya teknolojia mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kilimo hifadhi, kwamba kilimo hifadhi ni kilimo ambacho kimejikita kwenye kanuni kuu tatu. Kanuni ya kwanza ya kilimo hifadhi ni kilimo ambacho hakisumbui udongo kwa kiasi kikubwa. Unaweza ukasumbua udongo lakini isizidi 25%. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kutosumbua udongo kwa kiasi kikubwa, hapa tulichofanya tulichora tu baada ya kupiga dawa ya kuua magugu kama maandalizi ya shamba, kilichofuata ni kuchora tu mifereji zile sehemu ambazo tunapanda zao letu. Kwa mfano hili ni zao letu la soya ambalo limepandwa kwenye teknolojia ya kilimo hifadhi ambayo nimesema kwamba kanuni ya kwanza ni kutosumbua udongo kwa kiasi kikubwa ambayo nimeielezea hapo nyuma. Lakini kanuni ya pili ya kilimo hifadhi ni kuhakikisha kwamba udongo wako unafunikwa na matandazo, yawe matandazo hai au matandazo mfu. Kwa mfano ukiangalia haya ni manyasi ambayo yalipigwa dawa ya magugu, sasa yamefunika udongo kiasi kwamba kwa nyanda za juu kusini asilimia kubwa ya mashamba hata zaidi ya 60% mpaka 70% ni mashamba ambayo yako kwenye miteremko. Sasa msimu wa mvua nyingi, kama umetindua sana ardhi yako, utakuta kwamba unapambana sana na mmomonyoko wa udongo. Mbolea zako unazotumia zitaishia kwenda kuwanufaisha walioko mabondeni kama huko Usangu kwenye mipunga na nini na vitu kama hivyo. Lakini kanuni ya tatu ya kilimo hifadhi ni kuhakikisha kwamba unatumia kilimo cha mzunguko wa mazao. Tuna makundi makubwa mawili ya mazao. Kuna kundi la kwanza ni mazao ya nafaka, kwa mfano mahindi, ngano na kadhalika. Lakini kundi la pili la mazao ni mazao ya jamii ya mikunde ambayo mojawapo ni hii soya, lakini inafuatiwa na maharage, mbaazi na kadhalika. Sasa hii mzunguko wa mazao kama kanuni ya tatu ya kilimo hifadhi ina faida gani? Faida ya kwanza ni kwamba haya mazao jamii ya mikunde yenyewe yana uwezo wa kujitengenezea mbolea yenyewe. Kwa hiyo hayawezi kuchosha ardhi. Lakini jamii ya mazao ya nafaka kama ngano, mahindi Yenyewe yanatumia kile kilichopo na kile utakacholisha kama mbolea. Lakini faida nyingine ya kutumia kilimo cha mzunguko ni pamoja na kuvunja ule mzunguko wa magonjwa. Magonjwa mengi yanayoshambulia mimea jamii ya mikunde sio magonjwa yanayoshambulia mimea jamii ya nafaka. Kwa hiyo ukiangalia kilimo hifadhi kina faida kubwa sana, mojawapo ikiwa ni kutunza rutuba ya udongo na kukifanya kilimo kiwe endelevu. Lakini faida nyingine kubwa kabisa ya kutumia kilimo hifadhi ni muda wa kukaa shambani unapungua kwa kiasi kikubwa. Unaweza ukapunguza hata 30% ya muda wako wa kukaa shambani. Lakini gharama pia, kwa sababu kama utaingiza trekta ulime shamba lote upige haro na nini, wakati mimi napiga tu dawa na kuja kupasua mifereji ya kupanda na kupanda, mimi naweza kwenda na wakati, nitapanda kwa wakati, lakini pia nitapunguza gharama zinazoendana au zinazohitajika kwenye kuzalisha. Kwa hiyo ni kwa ufupi tu kwamba kilimo hifadhi kina faida nyingi. Mojawapo ni hiyo ya kupunguza muda wa kukaa shambani, lakini kurutubisha shamba lako na kulifanya lisichoke sana, lakini na kupunguza gharama za uzalishaji na kutunza mazingira yetu, kwa sababu saizi tunaongelea mabadiliko ya tabia nchi. Tusipoenda na vilimo vinavyoweza kutusaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama kilimo hifadhi, tutajikuta mwisho wa siku tunaweza tukajikuta kwa msimu mvua zimesumbua, unakuta na kipato kinakuwa kidogo, kwa sababu utatumia muda mwingi kuandaa shamba, mvua zenyewe chache, unakuja kupanda, kumbe zenyewe ndo zinaondoka. Asante sana.
Asante sana Dr. Mlengela. Pengine ungetupitisha kwenye hatua chache tu kwa ufupi tu na muhimu.
Mm.
Kuna zile kanuni tatu ambazo umeniambia, na kikawaida mimi naona kwamba zile ndo hatua muhimu za pengine nimepewa eka shamba moja sasa hivi na msimu wa kilimo unaenda kuanza hivi karibuni, pengine
Mm. Mm. Mm.
hatua muhimu ambazo natakiwa nifanye kwenye hili shamba langu, pengine nina hekari moja au hekari mbili ya shamba ni nini? Yaani kwamba kwa sasa hivi natakiwa nisubiri pengine mvua za kwanza, au baada ya mvua za kwanza ndo nipige dawa, au nipitishe kwenye zile hatua muhimu za kwanza kuliandaa shamba langu kwa ajili ya hichi kilimo, lakini mpaka ile hatua sasa ambayo nimefikia zao langu sasa limefikia kama hivi, lakini pia katika kulikuza hili zao ili liweze kufikia sasa mpaka naenda kuvuna.
Mm. Mm. Kujiandaa. Mm. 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 Sawa sawa. Uzuri wa kilimo hifadhi ni kwamba hatuhitaji kusubiri mpaka mvua inyeshe, kwa sababu wakati wa kiangazi hamna magugu kabisa shambani. Kwa hiyo naweza nikaanza kuchimba mashimo yangu au nikachukua lipa ya ng'ombe nikaanza kuchora kabisa mifereji yangu ya kupandia. Kama nina samadi nikaweka kabisa na samadi tayari, ili mvua itakaposhuka mimi ni kupanda tu. Na faida nyingine ni kwamba kama nitapanda mapema mpaka kuja kukutana na palizi ya kwanza, yale mazao yatakuwa yako mbali sana. Wakati anayetumia kilimo cha mazoea yeye ndo apambane kutafuta sijui plau ya ng'ombe, plau ya trekta ije imlimie na vitu kama hivyo. Lakini kwenye kilimo hifadhi pia kuna kila zao sasa hivi unakuta lina dawa za palizi. Kwa hiyo kuna dawa za palizi kwenye maharage, ukiacha zile za kuandaa shamba ambazo zinaua kila kitu kinachoambatana na magugu, lakini zipo dawa ambazo zinatumika kupiga kwa ajili ya kuua magugu kama zao liko tayari shambani. Kwa hiyo yenyewe ile dawa ya magugu inachambua lile zao, inaliacha, inaua yale magugu ambayo hayahusikani. Kwa hiyo unaweza ukaanza kujiandaa mapema tu, na mara nyingi ukijiandaa mapema kwa kununua hizo dawa za palizi za kudhibiti magugu kabla msimu haujaanza, unakuta hata bei zinakuwa nzuri.
Kwanza kabisa sasa hivi ninatakiwa niende nikapige mistari.
Unaandaa mistari yako, kama una samadi unaanza na kuweka. Lakini pia sisi kwenye kilimo hifadhi hatusemi kwamba mtu asitumie mbolea. Akitumia mbolea ni vizuri sana, lakini baadaye anavyoendelea kutumia hizi kanuni za kilimo hifadhi hizi kuu tatu, hata rutuba inaboreka. Mwisho wa siku anaweza kajikuta hata matumizi ya mbolea hizi za viwandani yakapungua, lakini hiyo inachukua muda, sio kitu cha umefanya kilimo hifadhi mwaka mmoja, miwili, mitatu ukasema kwamba hapo hata mahitaji ya mbolea yatapungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo baada ya hapo kikubwa ni kuwa natumia dawa za palizi.
Ndiyo.
Mfano kwenye hapo umetumia dawa gani ya palizi hapa? Kwa sababu naona hapa magugu hakuna kabisa, lakini pia naona pia huku katikati ni kugumu kabisa, hakujalimwa.
Hapa tunatumia wanasema kwa lugha ya kibiashara ni Roundup au glyphosate kwa lugha ya kitaalamu. Kwa hiyo hiyo Roundup iliyopigwa kabla ya kupanda hili zao ndo hiyo hiyo imetumika. Sasa kwa sababu ule udongo hujautindua sana, unaweza ukaona hata uotaji wa magugu yanapata shida, kwa sababu tabia ya mbegu za magugu, unapotindua ardhi ukazileta kwenye mwanga, hapo umezichochea ziote. Lakini ukiziacha huko chini ya ardhi hata miaka kadhaa inakaa huko. Kwa hiyo ni mojawapo ya faida kwamba kwa nini tutindue ardhi kidogo, inatusaidia hata kupunguza ile nguvu ya magugu. Kwa hiyo hapa tangu tulipopiga ile dawa ya kuandaa shamba au Roundup kwa lugha ya kibiashara, mpaka saa hizi hatujapiga dawa yoyote, lakini zipo dawa ambazo ziko madukani zinazotumika kupalilia kwenye mimea jamii ya mikunde, na zipo dawa ambazo zinatumika kwenye kupalilia kwenye mimea jamii ya nafaka kama nilivyoielezea hapo mwanzo. Lakini pia unapotumia hizo dawa, hata muda wa kukaa shambani unakuta unanunua labda dawa 20,000 au 15,000, ukimpa mtu 5,000 anaenda kupiga, siku hiyo hiyo unalala umemaliza biashara ya kupalilia. Wakati ukiweka mtu wa jembe la mkono anaweza kapalilia hata siku 7, hata magugu yanaendelea kula chakula cha mimea, lakini kwa sababu ukitumia palizi ya jembe la mkono bado utatumia muda mwingi, halafu magugu yataendelea kula chakula ambacho kingenufaisha zao lako.
Wito wako kwa wakulima, hasa pengine wakulima vijana kama mimi, pengine ndo nawaza sasa kwamba sasa hivi niingie kwenye kilimo. Pengine hii ni fursa ambayo wanaweza wakaanza kuitumia kwa kutumia gharama ndogo kwa ajili ya kufanya shughuli za kilimo.
Mimi nafikiri ndugu mtangazaji, wito wangu kwa wakulima hasa vijana walio wengi na akina mama, mimi nafikiri ni kilimo kimerahisishwa sana tofauti na siku za nyuma, na nitoe wito kwao kwamba zipo teknolojia za kisasa kabisa ambazo hazikufanyi uone kilimo kama utumwa. Zimerahisisha muda, zimepunguza muda wa kukaa shambani, zimepunguza ile tocha ambayo unaipata shambani, lakini pia ni ajira, kwa sababu sio lazima wewe ukafanye. Ukiwa na mtaji wako kidogo, unaweza ukamwajiri kijana mwenzako na yeye akapata sehemu ya kupata riziki, maisha yakaendelea. Asante. Hiki kilimo kinafaa maeneo yote, kama nilivyosema kwamba kimejumuisha teknolojia mbalimbali, lakini kwa mfano sehemu zenye mvua chache, hii teknolojia ya kupasua mifereji kwa ajili ya kupanda au kuchimba mashimo, kwa Kiingereza tunasema basins. Hii ni teknolojia ya kuvuna maji ya mvua shambani. Kwa hiyo kwa sababu inatusaidia Kupanda mapema, halafu kama tumechora ile mifereji yetu vizuri, bado hata kama mvua zitakuwa ni za kubabaisha, bado aliyetumia kilimo hiki cha kupasua mifereji na kuvuna maji ya mvua shambani, au aliyetumia hicho kilimo cha mashimo, utakuta yeye ana uhakika wa kuvuna. Lakini pia kilimo hifadhi sio kwamba chenye kwa sababu hujatindua sana ukapiga haro ndo utavuna kidogo. Mimi nina zaidi ya miaka 10 kile kilimo cha mazoea nilishaachana nacho, sijui cha kufyeka masalia ya mazao na choma moto. Kwanza ni kuharibu shamba lako. Baada ya miaka miwili mitatu utakuta shamba lako limeshachoka, halina hali. Lakini hiki kilimo cha kuacha masalia shambani na kuhakikisha kwamba husumbui ardhi kwa kiasi kikubwa kina manufaa makubwa, ukiachilia mbali hiyo ya kuokoa muda, kuokoa gharama na kutunza mazingira. Bado sijawahi kuona kwamba wale wanaotumia kilimo cha mazoea wamenipita kwa mavuno. Kwa hiyo ni mtaalamu wa kilimo, lakini pia nafagilia hii teknolojia, yani sijarudi nyuma. Nina zaidi ya miaka 10 natumia hizi teknolojia za kilimo hifadhi na sina mpango kabisa wa kuachana nazo.
Dokta, uliniambia pale mwanzoni kabisa kwamba naweza kuanza kukupiga dawa ya kuua magugu yote kabisa. Pengine shamba langu kipindi hichi ambayo mvua haijanyesha naweza nikapiga, au natakiwa niache kwanza mvua ya kwanza ile ikishanyesha ndo nipige?
Yaani kama umechelewa kuandaa shamba, mvua ikanyesha, magugu yakaota, hapo ndo unalazimika kutumia madawa ya kuua magugu. Hatupigi dawa sehemu ambayo haina magugu. Yaani pale we ni kuchimba mashimo tu na kupanda.
Magugu yakija kuota,
Ukichelewa kuandaa shamba magugu yakaota, ndo natumia hiyo dawa ya kuua kila aina ya gugu lililoko shambani.
Dokta, nimeotesha shamba langu, nimepiga mistari, nimeotesha, imenyesha mvua ya kwanza, imeota mimea yangu, lakini pia yameota na magugu pamoja. Hapo nafanyeje?
Na ndo hapo sasa inatakiwa ujue kwamba lile zao lako ni dawa gani ambayo itatumika kupalilia aina ya zao, kwa sababu hizi dawa zinaendana na aina ya mazao. Mazao jamii ya mikunde yana dawa zake za palizi. Mazao jamii ya nafaka yana dawa zake za palizi. Kwa hiyo kutegemeana na eneo lilopo na upatikanaji, lakini pia ni vizuri ukapata elimu ya matumizi ya zile dawa, kwa sababu wengi wanasingizia kwamba wameuziwa dawa feki, kumbe ni kwa sababu hakutaka kupata elimu ya matumizi ya hizo dawa, kwamba unatakiwa upige muda gani katika mazingira gani.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.